Tabora, karibu Toronto.
Ninaitwa Rajab Ramadhani Mtakahela, makamu mwenyekiti Umoja wa Wajasiriamali Tabora, lakini pia ni mmoja kati ya wakufunzi tunaoshirikiana na SIDO kuwaendeleza wajasiriamali wadogo. Mimi nina uzoefu na utaalamu wa kutengeneza mifuko ya karatasi, mifuko mbadala. Hapa tunatumia karatasi hizi ambazo zinapatikana kwenye stationery zote mjini hapa na zinaitwa brown paper. Tunatumia karatasi hizi kwa sababu zinaonekana zina ubora kuliko nyingine ambazo huwa nyepesi sana. Karatasi hii tunatengeneza mifuko ambayo inapendwa na watumiaji baada ya kuwa mifuko ya nailoni imepigwa marufuku. Kwa hiyo tukajiongeza wajasiriamali, tukatengeneza mifuko hii kwa ajili ya kubebea bidhaa mbalimbali kama vile unga, chumvi, sukari. Mifuko hii inaweza kubeba vitu vikavu tu, si ya kuweka vimiminika ama vitu ambavyo vinaweza vikavuja. Ingawaje wengine wanaweza kuitumia mabuchani, lakini ndani wanaweka karatasi za nailoni. Kwa hiyo tunaitumia vizuri zaidi kwa kubebea vitu vikavu. Hapa ni mwanzo wa kutengeneza mfuko. Tukiwa tumenunua karatasi yetu kubwa, tunaikata kwa kutengeneza vipimo hivi. Kipimo hiki ni ambacho inaweza kuweka kilo 1 ndani yake, kwa sababu wateja wengi wanapenda kununua vitu vya kilo 1. Kwa hiyo hii karatasi tuliyoikata ina uwezo wa kuchukua kilo 1. Hapa ndio tunaanza kutengeneza kama hivi, tumekata, tunaikunja ili kuweka gundi. Gundi yetu tunayotumia ni hii hapa. Tunapakaa kwenye mgongo wa karatasi kama inavyoonekana hapa. Tunaweka gundi kiasi, kwa sababu ukiweka gundi nyingi baada ya kubandika itaonekana kama uchafu. Kwa hiyo tunaweka gundi ambayo itatosha na inaweza kuhimili kukamata karatasi. Tunakunja ili kupata kitu kama bahasha. Hapa ni tayari, inakuwa namna hii. Ikishakuwa hivi, tunangoja ikauke ili tuweke kwenye kibao kama hivi kuweza kukunja kupata kitako. Hapa jinsi ilivyo haina kitako. Sasa hivi tunaiweka hapa ili kupata kitako sehemu ya chini ya mfuko, na ndipo tunapokunja kama unavyoona. Tunaanzia upande mmoja, tunaweka migongo kwenye karatasi, tunakwenda upande wa pili, tunaweka migongo kwenye karatasi. Ikiisha kuwa tayari namna hii, tunasawazisha kupata mistari yetu ambayo itatuongoza kwenye kutengeneza kitako kilichonyooka. Hapa mwisho, ili kufanya mfuko uwe mzito, huwa tunaweka kitako ambacho kinaonekana chini kama karatasi ya kubandikwa, ambayo huwa tunakata kwa kutumia mkasi mpaka kwenye mgongo wa mstari uliolala, kwa Kiingereza mstari wa diagonal. Tunakata sehemu mbili. Sehemu hizi zinatusaidia kupata masikio ambayo yatakuwa yamesimama kwa ajili ya kuulemba mfuko wetu, lakini pia kuuongezea uzito. Tukimaliza tunakunja hapa, tukikunja na hapa, kama unavyoona tumekwisha pata kitako cha mfuko wetu. Lakini hapa ni kwamba tumekunja tu. Sasa tunaweka gundi ili kuhakikisha mfuko wetu umekamilika. Kama nilivyosema mwanzoni, tunaweka gundi kiasi itayoweza kukamata tu, sio iwe nyingi mpaka ionekane uchafu. Tukishaweka gundi huko na upande wa pili pia tunaweka gundi ili kuhakikisha mfuko wetu kitako chake kinakuwa kimekaa sawa sawa na kimekaa salama, tayari kwa ubebaji. Tunapokuwa tuko nyumbani tunaweza kutumia pasi kunyoosha hii mifuko hapa chini, lakini hapa kwa sababu tuko kwenye darasa tunatumia ubao kuufanya mfuko wetu uwe sawa sawa. Hapa mfuko wetu umekamilika kama unavyoonekana. Kwa hiyo hapo tukitoa kwenye kibao hiki, mfuko uko tayari, tunaendelea na karatasi nyingine. Mifuko hii tunapokuwa tumeweza kutengeneza, hatuwezi kuiweka hivi hivi, ubebaji wake utakuwa ni mgumu, inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tunatengeneza hii migongo yetu Ili tuweze kuikunja ubebaji uwe rahisi. Pamoja na kwamba inaleta sura nzuri, lakini pia inasaidia kwenye kubeba mifuko mingi kwa urahisi. Inasaidia kubeba mifuko mingi kwa urahisi. Kwa hiyo hapa huwa tunakunja namna hii, kama ambavyo kina mama huwa wanakunja doti zao za kanga, na upande wa pili pia tunakunja hivyo hivyo. Tukifika mwishoni hapa kwenye kitako tunapalaza chini, na hii inatusaidia kuonyesha kwamba hii mifuko inaweza ikawa mingi, na tunachotumia ni vile vile kuinyoosha hapa ili ikae sawa sawa. Kama unavyoona hapa, huu ni mmoja, lakini ikiwa mingi tunaweza kuibeba namna hii. Mifuko hii ni bora zaidi kuliko ni ile iliyokuwa ikitumika siku za nyuma ya nailoni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, inapatikana mtu yote anaweza kutengeneza hapa nchini. Sababu ya pili, baada ya kuitumia ukienda kuitupa inaoza. Kwa hiyo inarudisha mbonji kwenye ardhi na haiyachafui mazingira. Lakini pia hapa tumetengeneza kwa kuwa tulikuwa tuko darasani, tunaweza kuiwekea lebo kuonyesha jina la mfuko huu kama ambavyo tunaifahamu sasa hivi Toronto Online, na hii tunaweza kuweka jina letu hapa, inaweza ikaitwa Isevya Packets ama Ipuli Packets. Kwa hiyo wewe unayetengeneza ukawa umejipatia kazi yako. Sasa hivi kazi ni nyingi, ajira hakuna. Kwa hiyo vijana, mngekuja kwenye hili darasa mkapata mafunzo haya, yangewasaidia na kutusaidia sisi wote kusukuma mbele gurudumu la maendeleo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.